Tunatazamia mema kwako Bwana, tunaishi tukitazama. Ni wewe umetuita Bwana katika wokovu wako, tunaishi tukitazama. Umetupenda Baba, ukatufia msalabani, tunaishi tukitazama. Asante Mungu wetu, umetutenda mema, tutaishi tukitazama. Wewe ni Mungu wetu, unatuwazia mema, tunaishi tukitazama. Tuko chini yako, tukiamini Bwana, wewe utatutenda mema. Asante sana Bwana, asante sana Bwana, tutaishi tukitazama. Tunatazama kazi zako ulizozitenda kwetu, tukiamini wewe ni Mungu wetu. Asante sana Bwana, asante sana Mungu wetu kwa kututenda mema. Tazama, ishi sasa
Kumtazama Yesu.
Amenena kwetu
Amenena
mwenyewe.
Haleluya, utaishi ukitazama.
Tazama, ishi sasa
Kumtazama Yesu.
Amenena.
Amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama.
Tazama, ishi sasa
Kumtazama Yesu.
Tunatazamia mema kwa Mungu wetu, Tunatazama Mungu wetu mwanzilishi
Amenena
mwenyewe Yesu.
Haleluya, Utaishi ukitazama.
Haleluya. Ndugu yangu mpendwa, tunatazamia Mungu wetu wa mwanzilishi aliyetupa habari hizi, tutaishi tukitazamia mema katika maisha yetu. Mungu wetu si Mungu wa vigezo, amekuwa mwaminifu kwa mengi, ametupa uzima, amani. Hivyo kwa lile gumu hajatenda kwako. Tazama msalaba, tazamia Mungu wetu wa mwanzilishi, yeye atatenda. Amen. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Hey, amenena mwenyewe Yesu, haleluya, utaishi.
Wakaenda, mlango umefungwa.
That's why they want the door shut.
Bwana akawajalia roho yao kufanikiwa kutonungunika watu.
The Lord enabled their souls to prosper, not murmuring.
Wakaona wamepewa maarifa nyingine, wakajua hawa wanasukumana kwa mlango, kila mmoja ana haja kufika kwa Yesu,
They were given a lot of prudence. They knew these people. They are full. Everybody desires to reach to Jesus.
maana kila mmoja ana shida yake.
Because everybody had his own problem.
Yaani tuwalaumu, mbona hamtupishi?
Why should we blame them? You're not giving us space.
Si tupande juu tu tushushe mtu wetu pale Yesu alipo.
Let's go up the roof and lower a person where Jesus is.
Wakafanikiwa kutokata tamaa, wakafanikiwa rohoni mwao kutokata tamaa.
They prospered not to despair. They prospered in their souls, not despair.
Bwana akawapa maarifa mengine, ni kupanda juu ya paa na kubomoa paa na kushusha mgonjwa wao pale.
The Lord gave them a lot of prudence. Go up the roof and unroof the house and lowering their sick person.
Maana hakika yao ni kwamba mgonjwa wetu anapofika mbele za Bwana Yesu atapona.
Because their certainty is that our sick person, once he goes before Jesus, he shall be healed.
Turudi nyumbani na mgonjwa wetu? Hapana, maana watu hawatupishi njia.
We go back with this sick person? No.
No,
Because people don't give us space. No.
wakamteremsha huo.
They lowered him.
Yesu alipoyaona haya akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
When Jesus saw this, he said, my son, you've been forgiven your sins.
Mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
My son, you've been forgiven your sins.
Wakakasirika.
They were sad.
Ni nani huyu anasema makufuru?
Who is this blaspheming?
Nani mwenye uwezo chini ya jua ya kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Who has the power to forgive sin under the sun, if not God only?
Akawaambia, jamani, mbona mnawaza hivi?
He told them, dear, why do you think this way?
Jepesi ni lipi?
Which one is the easiest?
Kumwambia mtu umesamehewa dhambi au simama uende?
Is it telling one you are forgiven your sins, or rise up and walk?
Haya, ili mjue ya kwamba mwana wa Adamu anayo mamlaka chini ya jua
Now, for you to know the Son of Man has the power under the sun
ya kufanya lolote lile.
to make anything happen.
Haya, chukua godoro tena.
Now take your bedding and walk.
Wakafurahi,
They were glad and glad.
wamechukizwa na neno
They've been offended by a word, being forgiven the sin.
kusamehewa dhambi. Haleluya!
Hallelujah.
Wamechukizwa na neno hilo.
They were so sad with that word.
Maana yake mtafute kwa bidii kutoka katika dhambi, maana dhambi ndio kizuizi cha mema ya mtu, na dhambi ndio silaha ya shetani kufanya akutese maishani mwako.
The meaning is, you follow diligently to get out of sin. Because sin is a hindrance to one's good. And sin is the weapon of the devil for him to afflict you in your life.
Unaweza kuagua ugonjwa hata uondoke, lakini dhambi ndilo shina.
You can suffer from a disease and pass away. But sin, that is the root cause.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Kilichomleta Yesu chini ya jua kuokoa watu na dhambi zao.
And what brought Jesus under the sun is to save men from their sins.
Wakakwazika, lakini wakauona utukufu wa Mungu.
They were offended, but they saw the glory of God.
Je, wewe unafanikiwaje?
How do you prosper then?
Kijana, msichana, mama, mzee,
Boy, girl, men and women.
kufanikiwa kwako rohoni mwako, hiyo ndiyo kesho yako.
Your prosperity in your soul, that is your future then.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Naweza kumwomba Mungu hata jioni ya leo, Bwana niumbie roho ifanikiwayo kuenenda na kuamini kweli yako na kuenenda katika kweli yako.
You can pray to God this evening. Lord, create in me a soul that prospers, to believe in your truth and walk in your truth.
Niumbie roho inayofanikiwa kuamini kweli yako na kuenenda katika kweli yako.
Create in me a soul that prospers, to believe in your truth and walk in your truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Bwana atakuumbia, maana waomba sawa sawa na mapenzi yako, atafanya.
And the Lord will create for you, because you pray according to his will. He'll make it happen.
Anasema mkiomba lolote sawa sawa na mapenzi yangu, hilo mimi nitafanya hilo.
He says, when you pray anything according to my will, I'll do that.
Anasema ufanikiwe na mambo yote.
Because he said you prosper in all things.
Basi Bwana niumbie roho ifanikiwayo
Now, Lord, create in me a soul that prospers, to believe in your word and walk in your truth.
kuamini neno lako na kuenenda katika kweli yako. Maana furaha ya Bwana Yesu ni kuona watu wake wanaenda katika kweli yake, na ndio furaha ya mhubiri, ndio furaha ya mtu wa Mungu.
Because the joy of the Lord Jesus is to see his people walking in his truth. And that is the joy of a preacher.
Maana mtu aendaye katika kweli ya Bwana Yesu, huyo atafanikiwa kesho, hata kuwa mzigo wa tabu saa yote, hata mkeshe kuwaza ni nini shida hii,
Because one walking in the truth of Jesus, this one will prosper tomorrow. He won't be full of problems every time that you think, what is the solution here?
angaa mpate usingizi mpaka asubuhi.
At least to sleep the whole night.
Mimi nikilala mpaka asubuhi sioni simu, nasema asante Mungu,
Whenever I sleep the whole night, I say, thank you, God.
lakini ngere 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 nasema haleluya.
But every time phone calls coming. Hallelujah.
Lakini umelala mpaka asubuhi, uko kimya, huwa namwambia Mungu amwanzilishe asante kwa kuwapa watu wako amani.
But I've slept the whole night to morning, and it's so silent. I normally tell God of the founder, thank you for giving your people peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Naamini wamefanikiwa kuamini la Mungu.
I believe they prospered to believe in the word of God.
Lakini mara ni ngere ngere ngere, hapa tabu ziko hapa.
But at times a phone call coming, problems here.
Ngere ngere, mbona wanafanikiwa tabu?
At times, phone call, why do they prosper to problems?
Anyway, shida ziko, lakini pia anayeita Mungu huyo ameamini.
Oh no, problems are there. But again, call God. This one has believed.
Haya, funga macho.
Now close your eye.
Ee Mungu wa mwanzilishi, kwa jina la Yesu, sawa sawa na kufanikiwa kwa imani yake, mtimizie haja za moyo wake.
God of the founder, according to the prosperity of his faith, fulfill his heart desire.
Oh, juzi tulikuwa hivi, nashukuru nimeamka salama, nimeamshwa salama, nasema asante Mungu wetu.
Okay, the other day we were this way. I'm grateful I've woken up safely. I've been made to wake up safely. I say, thank you, God.
Kwa hivyo tukaenda kumwomba Mungu wetu,
So when you go to pray to our God,
hilo laweza kuwa ombi tosha, kama tulivyoomba jana.
that can be an enough prayer. As we heard yesterday, Lord enables us the firmness of faith to prosper believing in you, God.
Bwana tujalie uthabiti wa imani, kufanikiwa kuamini Mungu, maana anasema pasipo imani mpendezi Mungu.
Because it says without faith, you can't please him, God.
Amwendeaye lazima aamini kwamba yeye yupo
One going to him must believe that he is.
na kwamba shida hii ataniondolea, na kwamba dhiki hii ataiondoa.
And this problem will take away from me. And this tribulation will take away from me.
Kufanikiwa kufurahi hivyo, kufanikiwa kuwa na amani hivyo, utaona kesho mwangaza huu.
You prosper to be delighted that way. You prosper to have that peace. You'll see tomorrow the light coming.
Maana ishara zinafuatana na wale waaminio, si wenye shaka na hofu na wasiwasi.
Because a sign follow those who believe, not those who are doubtful